Na mfungaji wa mabao mengi kwa muda wote katika timu ya taifa ya Misri Hossam Hasan amesalimika kifungo cha jela kilichokuwa kikimkabili baada ya mtoto wake wa kike kumwombea msamaha kupitia mtandao wa Facebook. Hassan ambaye ni kocha wa timu ya Al Masry inayoshiriki ligi kuu nchini humo alishtakiwa baada ya mshambuliaji mpiga picha kumshambulia mpiga picha na polisi muda mfupi baada ya mchezo dhidi ya timu ya Ghazl Al Mahall. Mpiga picha huyo Reda Abdullah Gid alimshtaki Hassan na kusema alisoma ujumbe huo katika mtandao wa Facebook na kuondoa kesi hiyo dhidi ya mshambuliaji huyo wa zamani ambaye kwa sasa ni kocha wa klabu ya Al Masry, ambapo amesema maneno ya mtoto huyo alimfanya ajisikie vibaya sana, ambaye alisema ameomba baba yake asamehewe kwani hapendi kuona baba yake akifungwa jela na anahofia kuteseka. Hassan alipata hasira baada ya mechi ya Al Masry na Ghazl Al Mahall kuisha kwa sare ya mabao 2-2 na hivyo kumshambulia mpiga picha huyo kwa kosa alilofanya akifungwe zaidi ya mwaka mmoja na miezi 9 jela. Licha ya kesi hiyo kuondolewa, Hassan anaendelea kubaki na kizuizini mpaka mwendesha mashtaka atakapofuta kesi hiyo, na tayari chama cha soka cha Misri kimemfungia Hassan mechi 3 na faini ya dola za Kimarekani 1100. Na mnahitimisha habari za michezo namna hiyo na ni